Ilikuwa ni siku ya kufana na kuvutia kwa taifa kuadhimisha miaka 53 ya uhuru katika uwanja wa michezo wa Nyayo, uwanja uliofurika furifuri, huku kikosi cha wanajeshi wa maji kikipata fursa ya mara ya 4 kuongoza na kuonyesha bendera yao kwenye hafla hiyo.
Officer ambaye siku ya leo atakuwa ni Luteni Ibrahim Mohamed.
Rais Kenyatta aliongoza sherehe hiyo. Rais wa Togo Faure Gnassingbe alikuwa mgeni wa heshima kwenye maadhimisho ya miaka 53 tangu Kenya kuwa jamhuri. Kwenye hotuba yake ya Rais Uhuru Kenyatta aliwasihi Wakenya kuepukana na viongozi wenye nia ya kuwagawanya katika misingi ya kisiasa na kikabila.
Our young people have not reached the heights our founders attained, and this is not their fault. Too often, we see leaders who exploit their energy and eagerness to reduce them to poverty and indeed to drive them to violence. I must remind Kenya's young people of the words of the good book. Let no man despise your youth. Let no one make a fool of you. Let no one steal these years from you. Do not be led astray by politicians whose careers are built on division and manipulation.
Kenyatta alifichua kwamba ipo haja kwa Wakenya kuishi kwa amani na si kututumiwa na wanasiasa.
Tukiacha mambo ya ukabila, ni mengi ambayo tutaweza kutimiza, na haswa wakati huu ambapo tunajiandaa mwaka ujao kuingia katika uchaguzi. Naomba Wakenya wote tuwe kitu kimoja. Wanasiasa, tutafute kura kwa kuuza sera zetu kwa wananchi. Sisi hatuna haki hata kidogo kama wanasiasa kuwagombanisha Wakenya, kuwapiganisha Wakenya. Tutafute kura kwa amani na tukubali waamuzi wa wananchi. Hiyo ndiyo njia ya kujenga demokrasia yetu, na ndipo tuwasema waamuzi ni wa wananchi wetu.
Waziri Mkuu wa Jordan Hani Al-Maliki pia alihudhuria sherehe ya leo.
Hatutaki tuingiliwe na nchi zingine wakituambia wanatusomesha sijui civic education ati jinsi ya kupiga. Wakenya wanajua kupiga kura. Mkitaka kutusaidia, help the organizations, IEBC and other institutions, help them. Sio hii magrupu ingine inazunguka zunguka huko na mambo ya ukora. Hiyo hatutaki.
Vilevile Kenyatta hakusita kukosoa mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC kwa kulenga mataifa ya Afrika. Alisema kuwa Kenya itatia fora kujiondoa kwenye mahakama hiyo ikizingatiwa kuwa ina uwezo wa kusuluhisha kesi zake.
Our experience at the ICC demonstrated a glaring lack of impartiality in this institution. We have started to see many more nations openly recognizing that the ICC is not impartial. Some have withdrawn, others have considered that step. Twice, our parliament has passed a motion to withdraw. We have sought the changes that will align the ICC to respect national sovereignty. Those changes have not been forthcoming. We will therefore need to give serious thought to our membership.
Vilevile rais aliwataka Wakenya kuwa waangalifu barabarani msimu huu wa Krismasi.
Nataka niwaombe Wakenya wote, tukienda haswa sasa ambapo tunaenda katika likizo ya Krismasi, tujitahadhari katika barabara zetu. Yale ambaye yametokea juzi na accidents nyingi ambazo zimefanyika katika barabara zetu yastahili tujichunge. Hii mambo yenu ya kwenda kuweka mabumps huko huko na hata hakuna sign, mtu haoni, mimi nasema that must come to an end. Lazima mkitaka kuweka hizo ma speed bumps muifanye kwa njia ambaye Inaonekana.
Hata hivyo, Uhuru alisifia utendakazi wa serikali yake huku akiwa na imani ya kuchaguliwa tena kwenye uchaguzi mkuu ujao. Sasa Uhuru amesalia na hafla mbili muhimu za kuadhimisha kabla ya kumaliza hatamu yake ya kwanza ya uongozi. Ataongoza taifa kwenye maadhimisho ya siku kuu ya Leba tarehe 1 mwezi wa Mei na ile ya siku kuu ya Madaraka itakayofanyika tarehe 1 mwezi wa Juni. Mawaziri wa bunge pamoja na viongozi wakuu serikalini walihudhuria maadhimisho hayo ya siku kuu ya Jamhuri yaliyofanyika uwanjani Nyayo. Imesalia miezi 8 pekee kwa taifa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2017, huku joto la kisiasa likiendelea kushika makali. Lakini je, ni nani atakayeibuka mshindi? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.